KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja ya eneo kubwa ambalo katika bajeti yetu tumeielekeza ni eneo la utafiti wa madini. Hili ni jambo kubwa na muhimu sana. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini ndio moyo wa Wizara ya Madini. Tunataka tuwaondoe Watanzania kwenye kuchimba kwa kubahatisha, lakini vile vile kwenye kuwasaidia Watanzania kupata taarifa sahihi za uchunguzi wa sampuli wa kimaabara ili tuwapunguzie mwendo, tuwapunguzie na gharama. Serikali ina jukumu kubwa la kwanza la kutoa huduma kwenye eneo hili la kimaabara. Miaka miwili iliyopita nilizungumza na wafanyakazi wa GST na nikawaambia kwamba natamani kuiona GST inakuwa ni taasisi kubwa yenye kuweza kuishi ndoto na mipango tulionayo ya kuikuza sekta ya madini. Hauwezi ukaikuza sekta ya madini kama hujawekeza kwenye utafiti. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameridhia tuendelee na mchakato wa ununuzi wa helikopta kwa ajili ya kufanya utafiti ule wa awali, geophysical survey. Lakini pia kama taratibu zitakwenda sawa sawa, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kurusha ndege katika blocks 6 katika nchi yetu ya Tanzania ambazo zitakava eneo la kilomita za mraba 168,774 ambao ni sawasawa na asilimia 18 ya nchi yetu yote ya Tanzania. Tumedhamiria kwenda kufanya utafiti huu wa kina ili tuwasaidie wachimbaji wetu wa nchini Tanzania na kuiongoza sekta vizuri. Haya yote hayawezi kufanikiwa kama hauna maabara ya kisasa inayoendana na dunia ya leo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wote wa GST na Wizara ya Madini kwa ushirikiano mkubwa mlioutoa mpaka leo tumefika hatua hii. Inakwenda kujengwa maabara kubwa ya kisasa, state of the art laboratory, ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati kama ilivyosema itakuwa ni moja kati ya maabara kubwa sana ya uchunguzi wa sampuli za madini. Lakini halikadhalika pia maabara hii tunategemea isihudumie tu Tanzania, ihudumie pia na nchi nje ya mipaka ya Tanzania. Ni imani yangu ya kwamba wachimbaji wa nchi yetu ya Tanzania kupitia uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan watakwenda kupata manufaa makubwa ya kupata taarifa sahihi na kwa wakati, na hilo ndio kusudio kubwa la serikali kama mtoa huduma. Ndugu zangu, GST mwaka huu imetimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Leo tunakwenda kuandika historia ya ujenzi wa maabara kubwa na ya kisasa, ukiacha maabara ambayo imejengwa mwaka 1926 ambayo imekuwepo mpaka leo. Miaka 100 baadaye, Daktari Samia Suluhu Hassan anatuletea maajabu ya jengo zuri la kisasa ambalo litakuwa lina vifaa vya kisasa. Lakini halikadhalika hivi sasa tunahakikisha tunawashirikisha na taasisi zingine wakiwemo wenzetu wa GTK kwa ajili ya kuwajengea uwezo watumishi wa GST. Tunatamani kabla ya kuanza kufanya kazi maabara hii, watumishi wetu wao wana ujuzi wa kutosha na waendane na mazingira ya dunia ya leo. Na hilo tumekwisha kulianza na tutalisimamia, tuhakikishe watu wetu wanapata ujuzi stahiki. Maabara hii inakwenda kuwa mkombozi kwa wachimbaji nchini Tanzania, inakwenda kuchochea ukuaji wa sekta ya madini.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.